Antifoni na Zaburi ukurasa wa 291. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia. Unifadhili. Umekuwa msaada wangu, usinitupe. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya. Umngoje Bwana uwe hodari. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Mcheni Bwana enyi watakatifu. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, tusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Duniani watu walioridhia. Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu
Aliyotutendea Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutengemana vema. Bwana akae nanyi. Kila mmoja amgeukie jirani wake upande wa kushoto na kulia, mbele na nyuma, wakitakiana amani wakisema, Amani ya Bwana iwe nawe. Aya ya siku. Je, hao wote si roho watumikao wakituma kuwahudumia wale watakaorithi wokovu? Tuombe. Ee Mungu, kwa hekima yako ya kimbingu umeyatuma malaika zako kuwatumikia watakaorithi wokovu. Utupe neema yako, e Baba uliye mbinguni, tushindane vyema na maadui wa roho zetu, na kwa msaada wako tupate ushindi juu ya maovu yote. Kwa mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tusikilize neno kwa yule aliyeandaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sharika. Somo la leo natoka katika Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Nao nasema, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Amen.
Hili ndilo neno la Mungu. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe washarika. Bwana Yesu asifiwe washarika na watoto. Matangazo ya leo tarehe 2 mwezi wa 10 2022. Leo ni siku ya Bwana ya 16 baada ya utatu. Neno kuu, watoto na Mikaeli, tuwajali watoto wetu. Tangazo la kwanza, wageni. Tumepokea wageni kutoka Dayosisi ya Kusini, usharika wa Malangali, Rosta Kalawa. Tumepokea mgeni Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Devota Katunzi, usharika wa Kawe. Tumepokea mgeni kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Ebeneza Eliona Mlaki, usharika wa Mbezi Beach. Kama wapo atupungie mkono. Tangazo la pili, zamu za leo ni kundi A na B. Kundi A, Mzee Ombeni Kimaro, Mzee Joyce Chambua, Mzee Daniel Kilonzi, Mzee Emmanuel Akonai, Mzee Nora Nkya, Mzee Cliff Lema, Mzee Dr. Violet Lupondo. Kundi B, Mzee Adiel Kundaseni, Mzee Dina Gwivaha, Mzee Frank Mswaki. Tangazo la tatu, zamu za wazee Jumapili ijayo ni C na D. Tangazo la nne, mahudhurio ya Jumapili iliyopita. Ibada ya kwanza, watu wazima 956, watoto 410. Ibada ya pili, watu wazima 195, watoto 67. Tangazo la tano, shukrani. Familia ya Robert Gembe wamtolea Mungu shukrani ya pekee kwa mambo mengi ambayo Mungu amewatendea katika ibada hii ya asubuhi. Wameomba neno kutoka Zaburi ya 23 na wimbo namba 295. Tangazo la sita, ndoa. Kwa mara ya pili tunatangaza ndoa kati ya mzee wa kanisa Bwana Daudi Milangoti Mgodo na Bi Rehema Leonard Sule. Ndoa hii itafungwa hapa katika usharika wa Wazo Hill tarehe 15 mwezi wa 10 2022. Mwenye pingamizi afike ofisini kwa mchungaji. Tangazo la saba, darasa la Nikodemu. Taarifa, darasa la Nikodemu ni kila Jumatano saa 10 jioni, hivyo yeyote anayehitaji kujiunga na darasa hilo afike ofisi ya mwinjilisti kujiandikisha. Soma Biblia watatembelea usharika wetu tarehe 9 mwezi wa 10 2022 kwa ajili ya kusambaza Kristo Biblia, kalenda, vitabu vya watoto na maandiko ya Kikristo. Mtihani wa kipaimara kidayosisi utafanyika tarehe 15 mwezi wa pili kwa wanafunzi wa mwaka wa pili. Mtihani wa Sunday School ngazi ya diocese utafanyika tarehe 16 mwezi wa 10. Mchungaji kiongozi anaomba kukutana na wazazi wa kipaimara mwaka wa pili Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 10 hapa kanisani saa 3 asubuhi kwa maandalizi ya ubarikio mwaka huu. Tunaomba matangazo yoyote yanayohitajika kutangaza siku ya Jumapili ibadani yamfikie mwandaaji wa matangazo hayo mapema siku ya Jumamosi saa 10 jioni, ili yote yapate nafasi ya kuchapwa na yaweze kusomeka vizuri. Ratiba ya mzunguko kwenye ibada za jumuiya tarehe 8 mwezi wa 10. Mchungaji Kiporoza Jordan A, Mchungaji Upendo Kanani, Mwinji Kitale Adonai, Mwinji Dilunga Capernaum A, B, C, Mwinji Mahoza Paradiso, Parisheka Meekness Alpha. Viongozi katika jumuiya hizo wanaomba wawatafute watumishi hapa kanisani. Tangazo la 9, sadaka za leo. Sadaka ya kwanza, shukrani ya wiki na shukrani ya pekee. Ya pili, fungu la 10. Ya tatu, ahadi jengo na mfuko wa elimu. Tangazo la 4, shukrani ya neno. Tangazo la 10, gazeti. Gazeti la Upendo linapatikana likiwa na habari nyingi na hadithi za kuvutia. Pata nakala yako hapo nje kwa shilingi 1000 tu. Sadaka za jumuiya zilizowasilisha tarehe 1 mwezi wa 10 2022. Jumuiya ya Nuhu, Jumuiya ya Bethlehemu, Jumuiya ya Upendo, Jumuiya ya Adonai, Jumuiya ya Alfa, Jumuiya ya Edimiwe, Jumuiya ya Paradiso C, Jumuiya ya Nazareth, Jumuiya ya Jordan A, Jumuiya ya Hekima, Jumuiya ya Shilo, Jumuiya ya Sinai, Jumuiya ya Uamsho, Jumuiya ya Mizeituni, Jumuiya ya Mesia, Jumuiya ya Safina, Jumuiya ya Omega, Jumuiya ya Paradiso B, Jumuiya ya Emau, Jumuiya ya Betheli, Jumuiya ya Jordan, Jumuiya ya Amkeni, Jumuiya ya Ebeneza, Jumuiya ya Asifiwe, Jumuiya ya Ushindi, Jumuiya ya Paradiso A, Jumuiya ya Agape, Jumuiya ya Samaria, Jumuiya ya Capernaum C, Jumuiya ya Elishadai, Jumuiya ya Kana, Jumuiya ya Amani, Jumuiya ya Sayuni, Jumuiya ya Capernaum A, Jumuiya ya Tumaini, Jumuiya ya Galilaya, Jumuiya ya Rehema, Jumuiya ya Galilaya, Jumuiya ya Capernaum B. Asanteni, na ndio matangazo ya siku ya leo.